Rais wa Irani Ibrahim Raisi amefariki dunia pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Irani Hussein Amirabdollahian na viongozi wengine ambao walikuwa wakisafiri kwa pamoja kwenye helikopta ambayo imeanguka kaskazini magharibi mwa Irani wakati rais huyo na timu yake wakitokea kwenye shughuli ya kikazi mpakani mwa nchi hiyo ambapo hakuna aliyenusurika kwenye ajali hiyo. Chombo cha habari cha serikali ya Irani kiitwacho IRNA kimethibitisha vifo hivyo na kusema tayari baraza la mawaziri la serikali ya nchi hiyo limekutana kwa dharura, huku baadhi ya vyombo vingine vya habari pia vikithibitisha ikiwemo AFP na Reuters. Taarifa za vifo hivyo zimethibitishwa baada ya zoezi la kuisaka ilipoanguka helikopta hiyo kufanyika kwa saa kadhaa hadi usiku wa kuamkia leo, na baadaye mabaki ya helikopta kupatikana katika mazingira ambayo yameashiria hakuna aliyepona katika ajali hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alituma ndege mbili za uokoaji pamoja na waokoaji 50 kusaidia uokoaji ilipoanguka helikopta hiyo usiku wa kuamkia leo, huku akiahidi pia kuisaidia Irani kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha ajali hiyo ambayo inajiri huku kukiwa na mzozo mkali kati ya Irani na Israeli na kupelekea baadhi ya watu kuhusisha ajali hiyo na mzozo huo, ingawa taarifa za awali kutoka Irani zinadai chanzo cha ajali hiyo ni mabadiliko ya hali ya hewa angani. Mbali na Rais Ibrahimu pamoja na waziri wa mambo ya nje Malik Rahmat, wengine ni gavana wa Azerbaijan Mashariki Muhammad Ali Al Hashim na Imamu Tabriz. Hizi ni habari za kimataifa kupitia Ayo TV. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.